Yeye hana haja, kama vile umesikia mtu amekufa, mimi sikuletewa taarifa bwana. Hebu mtu kafa atakuletea taarifa. Ni Muislamu akisikia jambo basi anakwenda moja kwa moja. Eh? Naam. Eh? Na namshukuru vile vile Sheikh Othman Zuberi, Sheikh Abdul Shakur Omar, Sheikh Yusuf Tonge, Sheikh Adam na shekhe wetu ambaye anawakilisha jina kubwa sana, mtoto wa shekhe wetu Sheikh Mahmud Ibn Sheikh Al-Alim An-Nihrir Sheikh Nuruddin Hussein Ash-Shadhili Al-Ghassani rahimahullah. Sheikh Mahmud naye pia nilimpa jana, pia nilichelewa kumpa jana, ndio nilimpa taarifa ya dawa kuja hapa. Sasa Sheikh, basi mimi nakuja bwana, sikupata kadi bwana, nikamwambia mimi ndio kadi yenyewe. Sasa basi naja, kaja kwenu. Na Mwenyezi Mungu atuhifadhie mzee wetu huyu kwa kupenda na kuwa na mahaba ya kuhudhuria pasi kuwa na ajizi. Maana Waislamu wengi wanakuwa na ajizi, na mashekhe acheni ajizi. Kitu sijifute wajifuta futa nini? Njoo kama alivyokuja Mama Dini ghafla tu, njoo alipokuja mheshimiwa waziri hapa, kumwambia ghafla ghafla, kina Yusuf, Sheikh Yusuf Kidago, Sheikh Kwangaya, wote wamekuja ghafla ghafla. Kuna Sheikh ametoka Kilwa huko, jina nani tena? Eh? Yasin Hussein, Sheikh Hussein kutoka Kilwa. Eh? Amekuja ghafla, akasikia tu sijui kwenye hadhara, sijui basi kupa taarifa, lakini kusikia tu akaona hili jambo lake, kaja. Sheikh Hamis Meli kaja, sijui kama alipata kaja ukasikia kaja. Mimi naona wengi ingawa wale ambao wamesikia wakaja, maana nimeona makadi bado kwenye wengi mpaka leo. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu awajaze kheri na Mwenyezi Mungu amjaze kheri vile vile kijana wetu Hamis Hussein huyu.
Amin.
Lakini kuna mtu mmoja hapa kama sikumtaja, Sheikh Ali Mvungi. Huyu Sheikh Ali Mvungi huyu alikuwa anafanya kazi immigration zamani, lakini ni watu katika darasa zangu za Mtambani, ni watu nilioanza naye kuna mdao wakati nasomesha nao wapo, yuko hapa, lakini alikuwa anafanya kazi immigration, ndio mtu wa kwanza kunipa passport mwaka 70 na ngapi? 76. Yeye amekumbuka, mimi nilisahau. 76 ndio mtu wa kwanza kunipatia passport hapa mjini. Watu wengi wafikiri eti mimi ni mgeni geni hapa Dar es Salaam. Wengi nimekuoneni mnatoka Mkuranga wapi?
من صلى على الحبيب نور سيدنا محمد.
Lakini kuna ndugu yangu Sheikh Amani pale, yeye kazi yake kuniletea kofia kila siku na fulana. Yeye amesimama na bahari hiyo. Lakini nashukuru ndugu zangu Abubakar Suleiman Wabeba na kaka yake Hamisi, kama nilimuona hapa Wabeba, ndugu zangu kabisa hawa, watoto wa babangu mdogo, nao wamekuja katika hadhara hii. Alafu ndugu zangu mwenyewe niliwasahau pia, nikamwambia njooni, kwa sababu shughuli yenu msilete mambo ya kupisha pisha wala njoo. Kwa wamekuja hapa tunao, alhamdulillah. Kwa hiyo nashukuru wote Waislamu mliokuja, na kushukuru walimu wa madrasa.